Mwanamume mmoja alitamani kuvunja rekodi. Alikuwa ameshasafiri maeneo mbalimbali duniani, lakini kuna kitu kimoja alitamani sana kukifanya na hakupata mtu wa kumuunga mkono. Alitamani kupanda moja ya milima mirefu sana kisha kuweka rekodi ambayo angejivunia hadi kufa kwake, lakini kwa bahati mbaya kuna kitu kilikuwa kinamkwamisha. Hakuna mtu aliyekuwa tayari kupanda mlima huo pamoja naye. Hivyo basi, kwa sababu alijua kuwa si vyema kupanda mlima ukiwa peke yako, aliamua kuahirisha safari kila wakati. Siku moja aliamua kufanya maamuzi magumu. Alijipanga kwa safari na kujiandaa vyema sana na akajisemea kuwa safari hii nitakwenda mwenyewe bila kutegemea mtu yeyote. Akabeba begi lake la safari lililokuwa na vitu vyote muhimu kwa ajili ya kupanda mlima. Miongoni mwa vitu ambavyo hakuvisahau katika safari yake ilikuwa ni kamba pamoja na tochi, maana alijua kuwa kuna wakati angelazimika kupita kwenye majabali, hivyo kamba ingemsaidia kwa kazi hiyo, na kuna wakati angekutana na usiku wenye giza, hivyo tochi ingemsaidia kupata mwanga. Alianza safari yake vizuri na akaendelea kupanda kuelekea kileleni. Kadri alivyozidi kupanda, ndivyo muda nao ulizidi kwenda. Giza lilizidi kukomaa wakati anapanda moja ya mwinuko mkali zaidi kwenye mlima huo. Wakati huo alikuwa amejifunga kamba kiunoni mwake, na hivyo akataka kuwasha tochi ili apate mwanga, maana siku hiyo hata mbaramwezi haikuangaza. Lakini kwa bahati mbaya tochi yake haikuwaka, hivyo akaamua kuendelea mbele bila mwanga kabisa. Baada ya dakika chache alikanyaga sehemu iliyokuwa na udongo dhaifu na akaanza kuanguka kutoka kwenye lile jabali kuelekea chini. Chini ya jabali lile kulikuwa na mawe makubwa na miti mikavu ambayo ikiwa mtu akiangukia juu yake atagawanyika vipande vipande. Aliendelea kuanguka kuelekea chini huku akijawa na woga mwingi sana, lakini kwa bahati nzuri ile kamba aliyokuwa amejifunga kiunoni ikamsaidia asifike kwenye yale mawe. Alipiga kelele ili kuomba msaada, lakini kwa sababu alikuwa peke yake, hakuna aliyemsikia wala kumjibu. Baada ya muda akakumbuka kuwa Mungu yupo mahali popote na anaweza kutusaidia wakati wowote. Akalia kwa sauti na kumwomba Mungu, "E Mungu nisaidie. Niepushe na kifo hiki, unitoe hapa salama." Alipomaliza kusema hivyo, alisikia sauti ikimuuliza, "Unataka nikuokoe?" Kwa haraka akajibu kusema, "Ndio, naomba uniepushe na hiki kifo kinachonikabili." Ile sauti ikamwambia, ili nikuokoe inabidi ukate hiyo kamba iliyokushikilia. Yule mtu akasema, "Kwani wewe ni nani?" Ile sauti ikasikika kusema, "Mimi ni Mungu uliyeniomba nikuokoe." Yule mtu akasema, "Kamba hii ndiyo tumaini langu kubwa kwa sasa. Ikiwa nitaikata nitaangukia kwenye hayo mawe na hiyo miti mikavu. Siwezi kufika chini nikiwa mzima." Ile sauti ikamwambia tena, "Kata kamba ili nikuokoe." Yule mtu akasema, "Siwezi kukata kamba, niokoe hapa nilipo kwenye kamba hii." Ile sauti ikamjia tena mara ya tatu, "Kata kamba ili nikuokoe." Yule mwanaume akasema, "Siwezi kukata kamba hadi unionyeshe njia mbadala utakayoitumia kuniokoa, ndipo nitaikata kamba hii." Baada ya hapo ile sauti ikawa kimya na haikuzungumza tena. Yule mtu alijitahidi kwa nguvu zake zote ili apande juu kwa kutumia kamba yake, lakini alishindwa. Kesho yake watu walikuta mwili wa yule mtu ukiwa unaning'inia kwenye kamba ile aliyokuwa ameitegemea. Inawezekana hata wewe leo hii kuna vitu unavitegemea kama yule mtu alivyoitegemea ile kamba. Sauti ya Mungu inapokuambia achana na hiyo kamba, usisite kuachana nayo, maana Mungu ana njia nyingi za kukuokoa kutoka kwenye hatari unayokabiliana nayo. Inawezekana umeshikilia kamba ya mahusiano yasiyo sahihi na unashindwa kuachia hiyo kamba kwa sababu unahisi ukiachia utaangukia kwenye mawe. Sauti ya Mungu ikisema achia, usisite kuachia, maana ni hakika kuwa Mungu amekuandalia mahusiano mengine bora zaidi yatakayokuokoa usiangukie kwenye mawe na kuvunjikavunjika. Yawezekana umeshikilia biashara au kazi isiyo sahihi na unaogopa kuachana nayo kwa sababu hujui utaishije. Sauti ya Mungu inasema achia hiyo kamba, maana yeye anajua namna ya kukuokoa usiangukie kwenye mawe. Inawezekana umeshikilia imani au dini isiyo sahihi kulingana na maandiko. Usiogope kuiacha hata kama inakupa maslahi fulani makubwa, maana Mungu anajua namna ya kukuokoa usiangukie kwenye mawe na kuvunjikavunjika.
Biblia katika kitabu cha Yeremia 29 fungu la 11 inasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Mwamini Mungu na kusikiliza sauti yake, maana yeye ndiye atakaye kuokoa kutoka kwenye kamba ulioning'inia. Usipoiachia kamba yako utakufa ukiwa bado unaning'inia hapo hapo. Kamba hiyo haikuokoi kamwe, ila itakufariji kwa muda mfupi na baadaye itakuacha ufe mwenyewe. Angalia hadithi hii ili ufahamu umuhimu wa kutembea pamoja na Mungu. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata mafundisho mengi zaidi kutoka 77 Ministry.